Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Jonathan Manyoli Mkumba, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba.
Tunaomba tuambie leo mapato yamekuwaje?
Kwa taarifa ya makusanyo baada ya kufanya mahesabu ni kwamba tumepata milioni 57,700,000 na senti kidogo, japo sijaziangalia vizuri, lakini milioni 57,700,000 haswa. Ndio.
Na huo mgawanyo unakuwaje?
Kwa kawaida mimi huwa najua mgawanyo wangu mimi kama uwanja. Sisi kama uwanja huwa tunachukua asilimia 15, na hiyo asilimia 15 huwa inagawanywa baada ya kuwa wametoa fedha ya serikali kwa maana ya VAT. VAT huwa ni asilimia 18. Kwa hiyo baada ya kutoa asilimia 18 ya serikali, fedha inayobaki ndio tunafanya mgawanyo na uwanja unapata asilimia 15.
Haya mapato ambayo yamepatikana leo yamepungua au yameongezeka ukilinganisha na mechi nyingine inapokuja Simba au Yanga?
Kwa leo kwa Yanga yameongezeka. Kwa leo yameongezeka kwa sababu nakumbuka mechi ya mwisho ambayo Yanga alicheza, ukiacha mechi ya Piramidi, mechi aliyocheza hapa ya ligi kuu alicheza nadhani na Mbao kama sikosei, kama sio Alliance, alicheza na Alliance tulipata milioni 28. Yanga alicheza na Alliance tulipata milioni 28. Lakini leo tumepata milioni 57,700,000. Kwa hiyo yamekuwa yameongezeka karibu mara mbili. Karibu mara mbili. Kwa hiyo niseme, na kwa sababu Yanga inafanya vizuri, naamini kama ingepata mchezo mwingine wa kuja CCM Kirumba yangeweza kuongezeka tena zaidi ya hapo. Kwa hiyo niseme kama timu zinanisikia, na kwa mfano kuna timu ya Gwambina, uwanja wake ni mdogo, busara zingewaongoza wakaleta CCM Kirumba. Watu wa Mwanza watapata burudani, lakini pia na wao watanufaika na viingilio vya Yanga kuwepo hapa, watapata kipato cha kutosha, maana timu hizi na zenyewe hivi viingilio huwa vinawasaidia kwa ajili ya kuendesha timu.
Labda Gwambina kitu gani ambacho wanakuwa wanang'ang'ania huko Gwambina?
Siwezi kujua ni kitu gani, lakini kiuhalisia na wao ni timu wanahitaji kupeleka burudani kwenye wilaya yao, na ukizingatia ile timu anayomiliki ndio mwanasiasa pale, ni mbunge wa jimbo la Misungwi, pengine anataka wape furaha wananchi wake, wapiga kura wake. Lakini sababu zingine sasa za ndani kabisa sizijui. Lakini pia siwezi kuwalaumu sana. Hata juzi hapo wakati uwanja wao umekuwa na mushkeli kidogo, walikuja wakacheza mechi zao mbili hapa, mechi yao moja hapa ya wao pamoja na IHF. Kwa hiyo naamini ni katika kutaka kuwafurahisha watu wa Misungwi ndio maana hawaji, lakini nadhani pengine siku moja Mungu akapenda wakaja.
Leo kulikuwa na mchezo hapa kati ya Yanga dhidi ya KMC, labda unauzungumziaje?
Kwanza niseme mchezo kati ya Yanga na KMC ni kweli umefanyika leo katika uwanja wa CCM Kirumba. Ninachotaka kusema ni kwamba mchezo umefanyika vizuri na wana Mwanza wamepata burudani nzuri kwa sababu mpira uchezwa ni mpira mzuri sana. Yanga wameonyesha mpira mzuri, KMC wameonyesha mpira mzuri, na unaona kwamba kipindi cha kwanza KMC walianza kupata goli, lakini baada ya muda si mrefu Yanga wakaja wakasawazisha goli kwa njia ya penalty, lakini bahati leo ilikuwa Yanga. Baadaye kipindi cha pili wakapata goli la pili, na washabiki wa Yanga wamefurahi sana, maana ukiangalia katika uwanja wa CCM Kirumba wengi kwa asilimia 90 walikuwa ni washabiki wa Yanga. Maana yake kama wangefungwa kungekuwa na huzuni kubwa sana mji wa Mwanza kwa siku ya kesho. Kwa hiyo naseme mchezo umekwenda vizuri kwa washabiki wa Yanga.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.